Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Ilipoishia kwenye chupa.
Ni perfume hii mwenzetu, unaitoa mpaka perfume. Hongera.
Hiyo perfume ilinde kama mboni ya jicho lako. Unapohitaji kitu chochote kile, jipulizie na useme unachotaka, utapata muda huo huo.
Ndiyo Luziwa, mimi ni Sesi. Kwa nini mkeo ananikimbia?
Wewe si ulikufa wewe tukakuzika hapa kipindi cha nyuma hapo.
Mimi nimekuja Luziwa, naomba unisaidie.
Mimi nikusaidie? Wewe si ulikufa wewe tukakuzika hapa kipindi cha nyuma hapo. Na mumeo akaja akajitokeza akasema amekuona kijijini hapo unaishi na mwanamume mwingine. Eh? Nikachukuzana naye mimi mpaka kwako. Tumefika umetukataa futi 100. Hutujui. Leo unaniambia mimi nikusaidie? Nikusaidie kitu gani?
Mbona sikuelewi? Eh? Mimi nimekufa. Mimi nilirudi kijijini nani kawa naishi na mwanaume mwingine? Mimi. Kwanza kijiji gani hicho unachosema?
Si kijiji alikuwa akiishi mume wa Masanduku.
Ni story ndefu. Tangu sina kumbukumbu mpaka kumbukumbu zangu zimerudi. Ila mimi sijafa. Na kama mmenizika, basi mmezika mtu mwingine, sio mimi.
Unaona maajabu haya?
Mume wangu, mimi mzee hata siamini.
Naomba nikuulize swali moja. Hivi wewe familia yetu unaitakia nini? Kama ni msaada, watu wengine waone. Ni kweli wewe ulikuwa ni mke wa mpwa wangu, lakini sio sasa. Na hayo mambo mengine sijui ulikufa, sijui sasa hivi ni mzimu, sijui iliende karudi. Hayo mimi sitaki hata kuyafahamu. Hayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Si unanielewa? Mimi ninachotaka unijibu swali langu. Familia yetu wewe unaitakia kitu gani?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Sio kwa sababu mjomba wa aliyekuwa mume wangu Bwana Masanduku. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa naishi kwenye kijiji hichi. Na wewe ndio uliniona na ukaja ukaniambia kama una mpwa wako anaitwa Masanduku na anataka kunioa. Na alikuja kwako kukutembelea ndo akaniona. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mimi nimerudi, lakini mpwa wako simtaki tena. Na kama mnavyosema kwamba nilikufa na nikazikwa, ni bora tu yasemekane hayo hayo, lakini mimi simtaki tena. Kwa sababu ya usiri na ujinga wake aliyoufanya, alivyookota chupa, ndo aliniponza mimi. Mpaka jini likanitoa fahamu, likanijaza moshi, likanitupa mbali. Ila ujue kwamba ulivyokuja na kuniambia kwamba mpwa wako anataka kunioa, aliyakatisha mapenzi yetu na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Sasa nimekuja, naomba unipeleke kwa huyo mwanaume.
Kupeleke kwa mwanamume. Mwanamume gani?
Jimbo.
Ha? Jimbo? Jimbo wewe unamfahamia?
Ni huyo huyo.
Kisikia mauzauza ndo haya. Sasa mimi nikupeleke kwani upafahamu?
Nimepasahau.
Sasa binti, nikwambie kwa taarifa yako, Jimbo alishaoa.
Alioa kabla hatujawa wapenzi, na alitaka kunioa mke wa pili, mimi nikakataa. Na ndio maana nimeolewa kwenye ukoo wenu.
Sasa we binti, Hivi kwa nini wewe usishughulike na habari za wazazi wako? Unashughulika na Gimbo wa nini?
Na maana yangu, wazazi wangu wako mbali sana, na mimi nilikuwa naishi mwenyewe, nilipanga chumba, nilikuwa nafanya biashara zangu za supu ya makongoro.
Kwani we ni nani? Si unieleweshe tu vizuri nielewe. Shamba la Malimbabu? Nalijua. Si ile lokuwa kule chini karibu na mto. Nisubiri basi hapo dukani nakuja. Dakika 5 tu nakuja.
Vipi? Mbona nimesikia kama ulikuwa unaongea na simu? Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi. Ako.
Suzi. Mimi sikuwa mbali ujue, nilikuwa hapo nyuma tu.
Yaani kwanza mume wangu naomba hiyo chupa ulioniletea.
Ah, subiri kwanza, usiwe na haraka.
He. Maajabu haya. Wewe si nilisikia umekufa.
Kwa hiyo ulivyoniona hapa ndo unaamini hayo waliokuambia au?
Gimbo, samahani nakuomba chemba kidogo tuzungumze.
Mkaongelee wapi? Ongeeni hapa hapa. Ongeeni na mimi nisikie.
Ongea tu hapa ndugu yangu.
Sawa. Sasa bwana Gimbo, huyu unayemuona hapa ni Sesi. Nimezungumza naye kwa kirefu sana na nimejiridhisha kwamba hakuwa amekufa.
Kwa hiyo
Shemeji vipi? Kuna mtu anamtafuta kwenye simu umpate?
umenifumania shemeji yangu. Kuna mtu alinipigia simu akanambia kuna mzigo wangu nije hapa kuchukua. Lakini nimefika hapa nampigia simu hapatikani.
Ah, umesema kuna mtu kakupigia simu je hapa kuchukua mzigo, alafu hapatikani.
Ndiyo sasa simu yenyewe kazima. Yaani nimechanganyikiwa. Kwanza mtu mwenyewe simjui na hata sauti yake ni ngeni.
Huyo mtu ni mwanaume?
Ndiyo ni mwanaume.
Kwani huyo aliyekuletea ni nani? Wewe unamjua?
Sijui, alafu wala sijamkalili. Ninachokumbuka ni mwanamume tu basi.
Samahani shemeji, unaweza kunizima simu yako moja niangalie hiyo namba?
Bila shaka. Vipi shemeji, unamjua?
Ah, hapana. Sikiliza. Wahi nyumbani kwako haraka. Kuna kitu kinaendelea.